Angalia kwa umakini video hizi vizuri, kisha niambie ipi kati ya video hizi kuna Obama wa ukweli.
In things like high-tech manufacturing, clean energy, and the infrastructure that creates good new jobs.
Jibu ni hakuna hata moja. Unaweza kurewind na kuangalia tena. Hii ni kutokana na teknolojia ya deepfake ambayo inatumia mbinu za artificial intelligence. Kinachotokea ni kwamba unachukua picha nyingi au video nyingi pamoja na sauti za kutosha, unaifundisha kompyuta iweze kutambua na kubashiri mwenendo wa yule mtu na sauti yake, kisha kompyuta itatoa model ya huyo mtu, na kuanzia hapo unaweza cheza na hizo model za huyo mtu kama utakavyo. Sasa tuangazie madhara ya teknolojia ya deepfake. Namba 1, fake news. Hapa watu wenye nia mbaya wanaweza kumfanya kiongozi aongee maneno wanayotaka wao kwa kutengeneza video na sauti feki ambayo ni ngumu kutambua. Sample ya picha na video hizi za viongozi zinaweza kupatikana kwenye mtandao. Namba 2, picha au video za wakubwa. Wasanii maarufu wenye picha au video nyingi online wanaweza jikuta kwenye picha chafu, hasa wale wanaopenda sana kuposti picha kwenye social media kama Instagram. Namba 3, kuibiwa pesa kwa kuiga sauti ya mtu fulani. Kampuni moja huko Uingereza ilipoteza pesa kiasi cha dola za Kimarekani 243,000 baada ya mhasibu kupigiwa simu na mtu aliyetengeneza sauti kama ya bosi wa kampuni kwa kutumia teknolojia ya deepfake. Namba 4, deepfake inaweza kutumika kama silaha ya kisiasa kumchafua mwingine. Namba 5, mtu anaweza kuchakachua uhalisia kwa kusingizia teknolojia ya deepfake kisha kupoteza ushahidi. Kabla ya kwenda kuangalia namna ya kutambua deepfake videos na namna ya kujilinda, tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe ili kunipa support yako katika kuelimisha jamii. Sasa jinsi ya kutambua video na picha za deepfake. Kwanza, angalia mwanga. Mwanga unakuwa unabadilika badilika. Pili, angalia macho. Macho yanakuwa hayafumbi na kufumbua kama kawaida. Tatu, angalia lips. Lips zinakuwa haziendani na maneno yanayotamkwa. Nne, angalia ngozi. Ngozi inabadilika badilika, yani inakuwa rangi tofauti tofauti. Sasa unaweza kujilinda kwa kufanya yafuatayo. Namba 1, fahamu kuhusu deepfake kwa kufuatilia video kama hizi kwenye chaneli yangu. Namba 2, amini kile unachokiona lakini hakiki mara mbili mbili, yaani wazungu wanasema trust but verify. Namba 3, chagua vyanzo vyako vikuu vya habari unavyoviamini. Kwa kufanya hayo utakuwa salama. Kwa leo ni hayo tu. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kupata video zaidi. Asanteni na kwaherini.